Tunazindua neno linaitwa happiness and comfort. Mtu akiniuliza maana yake ni kwamba happiness inakwenda kwa wafanyakazi na wateja wetu. Lengo letu ni kwamba tunataka kuanzisha training kwa wafanyakazi. Tumeshaanza tayari, wafanyakazi wamefanyiwa training. Tunahitaji kuboresha huduma kwa wateja wetu. Mteja yoyote anapokuja Tanzania, akija hapa arudi tena Peacock. Hatuhitaji mteja ahangaike kwenye huduma. Tunachohitaji ni kuboresha huduma. Kwa hiyo happiness and comfort maana yake ni mgeni mlengwa, kwamba akija hapa ana starehe, yuko happy na comfort. Na ndio maana tumefanya maamuzi ya kufanya marekebisho kwenye vyumba vyetu na tunafanya training kwa wafanyakazi ili iweze kukidhi matarajio ya wateja wetu. Changamoto ni kubwa. Kibiashara ni tatizo. Wateja kwa kweli sio kama miaka ya nyuma, hawapo. Na wanaokuja wako keen sana kwenye huduma. Ukikosea kidogo tu basi mteja umempoteza na harudi tena, na anakuandika kwenye TripAdvisor, utajikuta unakimbiwa na wateja wote. Sasa tumeanza sisi kusema tuanze na kitu ku rebranding Peacock. Miaka 25 tutakapofikia, tunategemea tuwe safi na huduma zetu ziwe nzuri. Lengo ni kupambana na ushindani. Serikali, mimi ningeomba niambie serikali kwamba tuko pamoja katika kuboresha huduma Tanzania, lakini tuko pamoja kwenye programu ya serikali ya Tanzania ya viwanda, lakini pia Tanzania iwe ya utalii kwa ajili ya wageni wetu kutoka nje. Project tulio nayo ni kwamba tumeamua mpaka 2018 tuwe angalau na vyumba 15 kwa the honeymooners kwa Tanzania, na tutakuwa na mabwawa ya kuogelea kwa Olympic size. Alafu pia tuwe na vyumba baadaye. Kwa kweli hatuwezi kumaliza hiyo mwezi mwaka kesho mwezi wa saba, kwa sababu tuna safari ndefu. Na baadaye tuna project tayari iko Iringa ambayo na yenyewe ina vyumba 155, iko kwenye gorofa ya 3 sasa, na yenyewe tulifikiri katika kipindi hiki tuweze kuwa tumefanya something kwa kipindi chetu ambacho tunatafuta wateja. Lakini pia tuna nafasi Ruaha National Park. Kule tunadhani kwa wateja wetu ambao watakuja tuwapeleke pale, ni katika mapambano ya kuongeza ajira Tanzania, kwa sababu tukiongeza vyumba 300 Kigamboni na vyumba 150 Iringa, tutakuwa tumeongeza ajira pia kwa Watanzania. Watanzania tulio nao kwa sasa hawazidi 50. Sio Watanzania kwa kawaida tunapowaleta hapa, wale ni professionals ambao tunataka wafundishe watu wetu. Hao hatuna hata mmoja, yuko mmoja tu trainer ambaye ameanza kufundisha hii habari ya huduma, na ndio maana tunasema lazima tuende kwenye happiness and comfort. Sisi ni Tanzania Hospitality, authentic Tanzania Hospitality. Tunajua tunapata sifa wa Tanzania kwa ukarimu. Sisi katika hoteli zote Dar es Salaam, Peacock ni ya kwanza kwenye ukarimu. Na kabla hatujaanzisha hiyo philosophy, tulikuwa na philosophy ya cleanness, happiness and cleanness. Kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanakuwepo hapo, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba mteja anayekuja hapa anafurahi, na ukarimu ilikuwa ndio inayoongoza. Nikwambie tu kwamba Tanzania nzima wafanyakazi waliofanya kazi Peacock, akiondoka hapa akaenda, hata kama amekosea ameiba, akienda hoteli hata kubwa hizo hakuna interview, anachukuliwa tu bila maswali. Wanasema kama ametoka Peacock basi anapokelewa. Tulikuwa tunatengeneza watu vizuri, lakini bahati mbaya mwingine akidokoa tunamwambia bwana tupishe, akienda huko anachukuliwa. Kwa hiyo ndio kazi kubwa tumeifanya Peacock. Na nataka nikwambie miaka hiyo ya nyuma, mgeni akija hapa akikosa chumba analala reception. Anasema sitoki hapa mpaka nipate chumba. Tulikuwa na huduma nzuri sana. Nadhani kumepika kipindi Kumekuwa kidogo kuna tofauti, lakini ndio tunataka kuirudisha hiyo.
Haya, naitwa Elina Mwakyoma, ni afisa masoko wa Peacock Hotel. Tupo kwenye uzinduzi wetu wa Happiness and Comfort ambayo kilele chake kinafanyika tarehe 25 Julai mwaka 2018. Katika safari yetu hii ya Happiness and Comfort, kwanza tunataka kwanza wafanyakazi wawe na furaha. Naamini wafanyakazi wakiwa na furaha, hata wateja wetu pia watahudumiwa vizuri kwenye kila kitu, kuanzia mapokezi hata huduma zote ambazo zinapatikana hapa Peacock Hotel. Peacock Hotel tuna pamoja na kuelekea safari yetu ya Happiness and Comfort, pia tuna vyumba vizuri kwa ajili ya wageni, tuna kumbi zetu za mikutano, pia tuna theme night zetu ambazo zinakuwa tunafanya katikati ya wiki. Kama Jumatatu tuna kitu kinaitwa Grill Night, kinaanza saa 1 mpaka saa 11 jioni, ambao kunakuwa napo kuna bendi na vyakula mbalimbali. Na kila Jumatano kama ya leo tuna kitu kinaitwa Usiku wa Mtanzania. Usiku wa Mtanzania unakuwa ni vyakula vya kiasili vya Kitanzania, kuanzia ngoma, live band na vyakula, hata ukaribisho pia. Kwa hiyo unakuwa ni kiasili Kitanzania zaidi. Inafanyika kila Jumatano kuanzia saa 1 mpaka saa 5 usiku. Na kila Ijumaa tuna kitu kinaitwa Surf and Turf, tunasema ni Seafood Night. Ni Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 11 jioni, kunakuwa pia kuna bendi. Kwa hiyo tunakaribisha wateja wote Peacock na wageni wote. Tunahakikishia mkija hapa mtarudi tena, mtafarijika na huduma zetu. Tunakaribisha sana Peacock Hotel. Tutafuraha sisi, mteja huduma kwanza. Tunahakikisha mteja akiondoka anarudi tena Peacock Hotel. Asante sana na wanawakaribisha sana Peacock Hotel. Sisi tunahakikishia wateja wetu kwamba tunaelewa kuna hoteli nyingi zipo zimetuzunguka. Tunajua mapambano ni mengi, na sisi tulipopambana tumejipanga kabisa kwamba wateja wetu tunawapa huduma nzuri, tunahakikisha hoteli zingine tunakuwa level ya juu na tuseme price zetu ni affordable, sio kubwa. Yaani kwamba kwa Mtanzania yoyote anaweza akananilia. Ukitofautisha na hoteli zingine, sisi tuna bei nzuri kuanzia vyumba, chakula na kila kitu. Kwa hiyo tunahakikishia mteja ukija hapa ni furaha na faraja. Kwa hiyo tunahakikishia huduma nzuri na wateja mkiondoka mtarudi tena na tena. Hicho ndio ninachokuhakikishia kwa Watanzania wote.